Sana katika chaneli yetu ya Kassa Online TV, na leo tuko katika ofisi ya Mama Nkya, right? Na ipo katika barabara ya ngapi? Barabara ya 6 ya karibu na Kazimoto.
Baba
Ukifika hapa utapata vitu mbalimbali vya asili. Sogea kidogo pale. Na kama unavyoweza kuona hapa, hizi ni shanga, right? Zimetengenezwa kwa ajili, kwa mfano kama hizi zimetengenezwa kwa ajili ya shingoni, sio?
shingoni.
Yes. Na kama hii inakuwa shilingi ngapi?
Hiyo 15,000.
Inakuwa shilingi 15,000. Watu wengi sana wamezoea kuona vitu vya asili Zanzibar, Kilwa, sijui wapi huko, lakini hapa Dodoma kuna vitu vizuri sana vya asili ambavyo mtu unaweza ukaja ukavipata hapa kwa Mama Nkya, na sidhani kama kuna sehemu nyingine wanauza vitu vya asili vingi kama sehemu hii. Na kuna vitu ambavyo mimi nimevutika navyo. Cha kwanza, wana utaalamu mkubwa sana kutengeneza viatu vya asili hivi. Tumezoea kuviona kwa Wamasai, lakini vinatengenezwa hapa. Lakini pia kuna shanga mbalimbali, na nafikiri wewe ndo mtaalamu zaidi wa kuvitengeneza, right? Hebu muonyeshe uone dada Mary. Yes, anaitwa dada Mary.
Mimi ndo mtengenezaji.
Yes. Na zaidi dada Mary utusaidie kitu kimoja. Kuna vitu nimeviona hapa. Namuonaga Diamond anavaa mikoba kama hii. Hii mikoba inavaliwa wapi? Si sio?
Hii inavaliwa
Okay. Kwenye kiuno, sio?
kiunoni.
Na kama huu unauza shilingi ngapi?
Huu ni shilingi 15,000.
Okay. 15,000, na ni kwa ajili ya wanawake tu au?
Hii ni kwa ajili ya watu wote.
Ah, kwa hata mimi naweza nikalivaa.
Hata unaweza ukavaa kwa ajili ya biashara au unasafiri, umeweka noti zako hapo kwa ajili ya usalama zaidi.
Mimi nina tabia moja ya kutembea na Okay. Ah, mimi napenda kutembea na chaji, napenda kutembea na headphones. Kwa maana naweza nikahifadhi huko nikatembea nayo.
Ukatembea.
10,000 na ngapi?
15.
Hii inatengenezwa wapi?
Hii inatengenezwa hapa hapa.
China au? Wow, so it's man made Dodoma, na nimeipenda sana. Na sio moja, ziko na nyingine hizi. Na manake anaweza akavaa mtu yoyote. Kwa hiyo nimependa sana mandhari ya ofisi yetu hii ya hapa kwa Mama Nkya. Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuviweka katika mlango. Tizama hii, Welcome Dodoma. Unaweza kuweka mlangoni, unaweza kwenye hoteli, unaweza kuweka sehemu mbalimbali, nafikiri sio? Yes, unaweza kuweka hapa mlangoni au kuweka sehemu yote ambayo ikuonyesha kwamba unawakaribisha watu. Lakini kwa wale watu ambao wanaamini katika dini yetu ya Kikristo, kuna baadhi ya vitu hapo unaweza ukavitizama. Yes.
Hiyo ni Bethlehem.
Bethlehem, right?
Yeah.
Na kuna watu wawili hapa naona, eh?
Kuna mtoto Yesu, Yusufu.
Ah, yule pale? Okay.
Yusufu na Mariamu
Okay, Mariam, mama yake Yesu.
na nyota pale na mnyama.
Okay. Wow, it's very outstanding na nimependa. Kuna miko hapa, lakini licha ya miko kwanza kuna zito. Hili unaweza kuwekea nini? Unaweza kuwekea chai?
Hii kwa ajili ya chai.
Wow. So unaweza kuweka chai na ukamimina. Ni vitu vya asili ambavyo sehemu nyingine inawezekana ikawa ni ngumu sana kuweza kuviona. Lakini vipi kama unatumia nyumbani, umetia maziwa yako humu au chai au kahawa, unatia kwenye vikombe hivi unakunywa, kila moja inawezekana akawa very amazing. So it's very standing, na unaweza ukapata hivi vyote kwa Mama Nkya. Shilingi ngapi kama hili lote?
150,000.
Wow, 150,000. Unaweza ukapeleka kwenye hoteli, unaweza ukapeleka nyumbani, unaweza ukapeleka sehemu yote na ukaweza ukatumia. Na sorry, hiki ni kile kibuyu cha asali, sugar pot, kwa ajili ya kuhifadhia sukari, au sio?
Sugar pot.
Wow. Kwa natumia kijiko kadogo. Safi sana. Na kuna vitu vingine nimeviona. Kwa mfano kule nyuma naona kama kuna ni ngoma zile.
Zile ni ngoma.
Ni fashion tu au unaweza kupiga kabisa?
Unapiga.
Ah, okay. Ah, okay. Wow, it's very outstanding. Ah, mimi nilikuwa mpigaji mzuri sana wa ngoma. Kwetu Kigoma tunapiga msondo. Yeah, so ni shilingi ngapi kama hii?
25.
25,000. Wow. Kwa hiyo humu kuna vitu vingi sana vizuri. Nimeona kuna mkuki wa asili huko nyuma huku. Hii mikuki hasa lengo ni nini? Unaweza ukatumia kwa ajili ya kujikinga nao?
Hiyo ni kama silaha.
I say, hizi ndio silaha za jadi za asili ambazo ukimchoma nao mtu haponi. Zamani kulikuwa wanapaka sumu huku mbele. Ukimchoma nao mtu kuchomoa ni shughuli ndefu sana. Kwa hiyo naona kama iko hivi. Na huu kama shilingi ngapi?
Huu unauzwa 45,000.
Okay. Lakini sababu zimekuwa baadhi ya vitu vya asili vinahifadhiwa, unaweza kuhifadhi nyumbani, sio?
Ndio.
Okay, fine. Na ziada ya hapo tumeona kuna vitu vingine mbalimbali kama mikoba hii hapa, lakini pia unaweza kuonyesha huku kuna nguo za asili, kuna mkoba huu pia. Ni mikoba ambayo tumezoea kuiona baadhi ya madukani, lakini mwisho wa siku ni mikoba ambayo inatengenezwa pia katika maeneo kama haya. Wow. Na hizi ni kofia Mary, hizi kofia zinatengenezwa hapa, sio?
Hizi zinatengenezwa hapa.
Mna ubunifu mkubwa sana ise. Cha msingi labda niweze kujitangaza zaidi ili watu waweze kujua. Ni ili kwa hiyo inakuwa mbele. Kwa mtu akivaa?
Ya huku ni nyuma, huku ni mbele.
Ah, huko ndo mbele, huko nyuma. Okay. Fine. Mimi natamani kama ni ungevaa wewe. Yes. Wow, it's very outstanding, lakini nimezipenda sana. Na ziko za aina tofauti tofauti.
Kuna hizi gloves
Yes. Hizi ni gloves za upa wapi?
za kushika wakati unapika, ili badala ya kushika na makaratasi au kitambaa unavaa.
Okay. So this is crazy. Unaingiza mikono yako huku, sio? Ukishaingiza huku manake badala ya kushikashika mavitambaa yale ya deki. Yaani kama mtu anapika chakula alafu anachukua kitambaa cha deki ndio anashikia chakula. Kuna siku kile chakula kinagusa uchafu, lakini hivi ni vitu maalum ambavyo unaweza kuvishikia na ukaweza ukapika vizuri. Viko mbalimbali. Ya mkono mmoja, miwili. Yes. Wow, it's very outstanding. Hizi
Hii ni mikanda
oh, watu kwa mfano mtu amevaa baibui au nguo nene anafunga kiunoni.
vaa baibui, nguo nene, anafunga kiunoni.
Okay. Nipe bei yake hii.
12,000.
12,000. Wow, it's very outstanding. Badala ya kununua vile ambavyo vinaweza vikakatika mapema, unaweza kununua hivi vya asili ambavyo ni vigumu zaidi, unaweza ukavivaa na ikawa ni jambo zuri sana. Lakini kuna kitu cha ajabu nimekiona hapa. Nimeona kalamu.
Kuna kalamu
Hizi kalamu zinaweza zikaandika, sio?
hizi zinaandika.
Okay. Ni kalamu za asili ambazo zimetengenezwa kwa kutumia nafikiri kama mti, sijui ni mti. Yes, na huku mbele kuna kalamu kama kawaida, as you can see. Umeiona brother, right? Yes, kwa hiyo unaweza ukatumia kuandika. Shilingi ngapi kama hii moja?
Moja 10,000.
Moja shilingi 10,000. Wow. Na zinatumia zile mfumo wa kalamu za zamani zile za biki, wanaita biki.
Sabi.
Zamani tulikuwa tunaita biki wakati tunasoma. Oho, na mrija wake ni huu. Kwa hiyo kwa wale watoto watukutu watukutu hapo unaweza kumnunulia mtoto hii akatumia, ukawa unabadilisha tu mrija. Ikakaa muda mrefu sana. Au ukaweka hata ofisini kwako na ukawa unaanza kuitumia. It's very outstanding. Kuna kitu kilinivutia kidogo hapa. Watu wengi wanapendaga sana kuhifadhi vitu vidogo vidogo sana holela, vinaharibika, vinapotea, lakini kumbe kuna vitu kama hivi mimi ninavyoamini unaweza kutumia kuhifadhia, sio? Okay. Pini ndogo, sindano, vitu vidogo vidogo unaweza kaweka alafu oh, okay.
Eleni, pete, cheni,
Tushazoea tunaweka sehemu ambayo kisha kijichanganya nakuta inafanyaje? Inapotea. Na zaidi kuna hii.
kuna bangili
Sasa hii ndio hizi inaitwa vipepeo, right?
na table mat
Table mat. Hebu tufafanulie ndio inakuwaje?
hii ya kuwekea sahani ya chakula.
Ah, okay. Kwa kama nataka kuweka sahani ya chakula inawezekana ni ya moto au whatever, ukiweka unaweka kwa juu.
Unaweka kwa
Wow. So hapa kwa Mama Nkya unapata kila kitu cha asili ambacho unaweza kukihifadhi katika nyumba yako. Na nimeona kuna vitu vingine hapa.
hiyo ni open.
Okay. Hizi ni opener ambazo unaweza ukazitumia. Wow, unaweza ukazitumia kufungulia soda, sio? Kwa kuna watu wengine wana sehemu mbalimbali za starehe, sehemu ambazo wana vinywaji, kuna maduka. Unaweza ukaja ukanunua hii moja shilingi ngapi?
Moja 12,000.
Moja shilingi 12,000. Ni nzito.
Sababu ni mfupa, huu mfupa
Ah, ni mfupa. Mfupa wa nini?
wa ng'ombe.
Basi mimi nilikuwa najua mwanzo ni kama labda mti. Hata hivyo ni mzito sana.
Huo mfupa wa ng'ombe.
Kwa maana yake ni ngumu sana maana yake, sio? Sasa kwa 12,000 hapo unaweza kukaa nayo miaka yote. Shukrani sana.
Na kuna design hizi na zenyewe ni open.
Ah. Okay. Hii nani? Hii nishakuona sehemu lakini agharabu sana kuzikuta. Unaweka kwenye kisoga na hii pia sio? Unaingiza alafu unabenjua hivi. Kuna kitu kimoja nimekiona hapa kwa wadada warembo ambao wanapenda kutembea tembea tu na vioo. Nimeona kuna kioo kimoja cha ajabu sana. Unaweza ukatembea nacho kwenye mkoba wako na ukakihifadhi vizuri, lakini mwisho wa siku kiko kina cha thamani sana yani. Ni shilingi ngapi kama haka hapa?
Hako ni shilingi 10,000.
Shilingi 10,000. Ujipange, unakuja hapa unapata.
Ni kwa sababu hii ni ngozi.
Ah, hii ya juu ni ngozi. Okay, kimeweka kioo ndani na unaweza ukakifunika kisichafuke ukakitia katika mkoba wako. Wow. Tumekutana na vitu vingi vizuri vizuri, lakini vingi kwa yote kwa yote unaweza ukapita hapa kwa Mama Nkya, ni barabara ya 6 hapa mjini Dodoma, mjini kati kabisa. Unaweza ukapita hapa na Utaulizia kwa Mama Nkya au ni karibia na jengo la Kazimoto. Ukifika tu hapa ni maarufu sana na hamna mtu mwingine anafanya kitu kama hiki. So zaidi ya hapo nakushukuru na ukaribie sana kuja kupata vitu vya asili hapa. Asante sana.